Yeye ndiye njia pekee na si njia mojawapo. Huyu nani huyu ambaye ndiyo njia pekee na sio mojawapo ya njia? Kwa maana mengine hamna njia nyingine isipokuwa yeye. Sikiliza, hii ndio kweli ya Injili. Hamna mbadala, hamna story, hamna hadithi kwamba kuna njia 4, 5, 6. No, Yesu Kristo ndo njia pekee. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, neno linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine chini ya mbingu ambalo kupitia hilo wanadamu wanaweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Hakuna, halikuwepo. Si umeelewa? Yeye ndiye ambaye yeyote ambaye ataliitia jina lake ataokolewa. Mtoto wa Mungu anaanza kusema, Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kauli hii haitupi nafasi ya kufikiri kwamba kunaweza kuwa na njia nyingine ya wokovu. Wokovu ni katika jina la Yesu pekee. Bwana mwenyewe alikuwa dhahiri kuhusiana na hili. Kwa hapa hatumuunyi maneno, hapa mpaki mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. No. Tunaihubiri ile neno kama lilivyo. Tunausema ukweli kama ulivyo, kwamba wokovu ni katika jina la Yesu pekee. Na Bwana Yesu mwenyewe alidhihirisha hili, alilisema hili. Mtoto Mungu anasema watu wengine hufikiri vinginevyo na wanasadiki kwamba kuna zaidi ya njia moja ya kumfikia Mungu. Hata hivyo, wanadai kwamba Yesu ni mojawapo ya njia nyingi za kumwendea Mungu. Kabla ya kuchukua madai yao kwa uzito, kwanza lazima mtu awaulize wamefikiaje katika hilo wanalolisema, na je, limejengwa katika mamlaka gani? Amini, umesikia watu wengi wakizungumza labda kwenye maisha kwamba njia ziko nyingi, unaweza kumwendea Mungu kwa njia mbalimbali, njia hii na ile na ile. Oh, Yesu Kristo ni moja ya njia tu, ziko njia nyingine nyingi. Listen, kabla hatujachukua hilo wazo na fikra hiyo, hebu tuangalie chimbuko lake likoje. Nini ambayo ndio msingi wa kile ambacho anakizungumza? Mtoto Mungu anasema pia wanahitaji kusema kama wamewahi kumfikia Mungu au wamewahi kufanikiwa kumfikia Mungu. Ikiwa hawawezi kujibu maswali haya, basi madai yao ni ya uongo na hawajui wanachokisema. Kwamba umefikiaje pale kusema kwamba hizo nyingine ni njia? Umetumia nini? Huyu Mungu unayesema yupo, umekwenda kwake? Umefika kwake? Una kiongozi wako yoyote ambaye unaamini katika dini yako au chochote ambacho unakiamini amemfikia huyu Mungu na akarudi akamwambia nimekutana naye nikamuona nikamfahamu na akakuelezea ikoje? Mtoto Mungu anasema hivi katika Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 6, Yesu alitangaza bila utata kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa njia ya mimi. Wazi, clear. Hakusema mimi mojawapo ya njia. Au natafuta njia nikienda nikifika nikiona nitakuja kuwaita. Anasema mimi ndimi njia. Huwezi kwenda kwa Baba isipokuwa umepita kwa njia ya mimi. Mtoto wa Mungu anasema hivi, hakusema yeye ni mojawapo ya njia, wala yeye hakusema ni moja kati ya njia zilizopo. Alisema mimi ndimi njia. Ndimi ni nimesema ni definite article kwa Kiingereza ni I am the way. Kwa hiyo ili kujibu swali, je, kuna njia ngapi za kwenda kwa Mungu? Jibu rahisi ni kuna njia moja tu. Na hiyo njia ni Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine ila yeye. Sio, umeelewa? Hakuna njia nyingine isipokuwa njia ya Yesu Kristo. Na ukasema okay, unajuaje hili? Una wewe uthibitisho wako ni nini? Hamna shida, nitakujibu na nitakuonyesha. Ni kwa sababu Yesu alisema hivi, na Yesu huyo huyo alikwenda mbinguni akiwa hai. Kwa kwangu Yesu ndio njia pekee, Na hamna njia nyingine, kwa sababu aliyesema haya ni Yesu, na yeye alipaa kwenda mbinguni, kuthibitisha anachokisema kwamba anajua njia na njia ndo yeye, na mtu yote akipita kwake anafika kwa Baba.